Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, hii ni Msasa Updates. Taarifa kutoka mkoani Lindi inaeleza kwamba mwanamama Salma Hamis ameweza kumwokoa mwanaye kutoka kwenye kinywa cha mamba. Ama kwa hakika ni tukio la kishujaa kuweza kumwokoa mwanaye huyo Nasim Mohamed mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa amekamatwa na mamba wakati akichota maji katika mto Nangaru. Awali kijana amesimulia kuwa alipokuwa akichota maji, mamba alimkamata na ndipo alipoanza kupambana naye, ambapo alifurukuta ili aweze kujiokoa, ili hali mamba huyo alikuwa akimjeruhi katika sehemu za mikono pamoja na miguu. Ndipo alipopiga kelele na mwenzake kumuita mama yake ambaye alikuja kumuokoa. Awali pia mama huyo amesimulia kwamba akiwa nyumbani kwa mbali alikuwa akisikia kelele, na baada ya kumuona mtoto ambaye alikuwa na mwanaye ndipo alipoona kuna jambo limetokea. Mtoto huyo alikwenda kumshtua na kisha kwa pamoja wakakimbia kwenda kumwokoa mwanaye. Anasema kwamba chungu wa mwana aujuae mzazi, na ndipo alipojitosa kupambana na mamba ili kumkwapua mwanaye, ambapo watu pia walifika kwa ajili ya kusaidia zoezi la kumwokoa mtoto huyo ili kumwaisha hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Baada ya kufikishwa hospitali, kwa mjibu wa daktari anayetoa huduma kwa mtoto huyo, amesema kwamba nyama za miguu ndizo ambazo ziliathirika sana. Daktari huyo amesema kwamba endapo mtoto huyo asingewahishwa hospitali, basi huenda mguu wake ungekatwa kabisa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ambayo imeripotiwa na kituo cha Azam TV, imeeleza pia kwamba mwanamama ameomba msaada kwa watu na wadau mbalimbali kuendelea kuwezesha matibabu ya mtoto wake ili basi yaweze kwenda sawa na mtoto aweze kurejea kwenye masomo, kwani kuwa kwake hospitali kunamfanya aweze kupishana na masomo ambayo yanaendelea kwa kipindi hiki. Hii ni ripoti kutoka Lindi kupitia chanzo cha habari ambacho ni Azam TV. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kuletea taarifa hii, mimi ni Godson Mbilinyi. Hii hapa ni Msasa Online. Tunakuomba tafadhali subscribe kwenye channel yetu, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Hakikisha unapitia ili usipitwe na chochote. Mbali na hapo pia kumbuka mambo ni mazuri yanakujia kupitia Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.